Habari za mchana huu wapendwa, tunaenda kuingia katika kipindi cha huduma kuu, na huduma hii au hubiri hili linapatikana live na tuko live kwa sasa katika channel ya The Messengers, TMC, Kwaya Kasulu na Utume Media. Kwa hiyo karibu, karibu ujifunze nasi, uwe pamoja nasi, ubarikiwe katika huduma hii na Bwana akubariki.
Yesu alipokuwa akisafiri chomboni na wanafunzi wakielekea ng'ambo ya pili, ikatokea dhoruba ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo kikajaa maji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana mwema na wakati wote.
Wanafunzi wa Yesu walijawa na hofu, huku wakifikiri wangamia.
Poa sana jamani.
Ndipo walipomwita Bwana, tunaangamia.
Bwana Yesu asifiwe.
Naye Yesu
Bwana ni mwema na wakati wote. Mwe mnachangamka. Mbona mkiwa kwenye madarasa ya ndoa huko mnalopoka sana? Pastor, nina swali. Swali gani? Mbona wanaume wakitembea ni kama wanarudi nyuma? Ikishafika muda wa ibada mnapoa. Shida nini? Haya, tupungiane mkono kama tuna furaha tena. Haleluya jamani. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. The first epistles of John chapter 3. Nadhani mtu wa watoto anaweza akaambiwa akapunguza kidogo kama haitaleta shida kidogo kwake. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa kwanza, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba ya kwamba tuitwe wana wa Mungu. Nimegundua akili zenu haziko hapo. Nimegundua akili zenu ziko mbali. Ngoja nisome tena. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba ya kwamba tuitwe wana wa Mungu. Basi nimegundua mpo hapa tena. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie jirani. Mwambie jirani. Mwambie jirani. Eti na wewe. Mwambie jirani eti na wewe. Eti na wewe pia ni mwana wa Mungu. Kwamba mimi sio mwana wa Mungu. Sasa sikiliza, pamoja na hizo dhambi zangu unazozijua, mimi nimekubali, ndio mimi ni mwana wa Mungu. Mengine utajiju of my business. Namalizia kusoma sasa. Kwa sababu ndivyo tulivyo na sisi tumekubali, dunia imegoma. Kwa nini dunia inakataa? Sikiliza. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui. Very good. Kwa kuwa hauja ion. Now ni ion. Nisikilize vizuri, anapotumia neno ion anamaanisha ulimwengu bila dhambi. Akitumia neno cosmos anamaanisha ulimwengu wa dhambi. Sasa sikiliza, neno linalotumika hapa ni neno cosmos. Maana yake ni kwamba sisi ulimwengu wa dhambi unakataa, na sisi tunauambia kataeni, maana hamjamtambua yeye aliyetufanya sisi tuitwe wana wa Mungu. Geukie jirani yako kama hajanuna, mshike mkono. Mshike mkono, mshike mkono, mshike mkono. Mwambie jirani tukakwepa chuo kikuu cha nyikani. Mwambie lakini jirani tukapimwa, ndipo tulipojua tumepelea. Mwambie tukajua tumepelea, lakini jana jioni tukaenda madha. Somo la leo nasema mnada njia panda, auction at the highway. Sasa ngoja nifundishe kidogo alafu nikamalize somo. Somo la leo ni la masimulizi. La leo asubuhi, sijajua mchana Bwana atakavyoongoza, lakini ni nzuri. Bwana awabariki sana kwa huduma yenu. Nimepapenda sana Murusi. Nitafanya maagano na kichwa changu kama mwaka kesho kutwa nitakuja tena au la. Nitafanya maagano na kichwa. Sasa sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Yesu ni kama kuwaita watu waone na kuamua wenyewe. Ni kama kuambia watu hebu na nyie jishuhudieni wenyewe. Tazameni. Kiingereza anasema behold, lakini Kiyunani hasemi hivyo. Maana hili pendo silielewi elewi. Nimeliona pendo la baba kumpenda kijana wake kwa sababu ana akili shuleni. Nimeliona pendo la baba kumpenda mtoto wake maana ana adabu. Nimeliona pendo la baba kumpenda mtoto maana ana juhudi. Nimeliona pendo la baba kumpenda mtoto kwa sababu mtoto analitangaza jina lake vyema. Lakini hili pendo hawa akina Tungaraza wanaosimama kuhubiri lakini ni wezi, ni wasingiziaji, ni wazinzi, eti shangaeni, eti hao nao ni watoto wa Mungu. Shangaeni na nyie. Yaani shoga, shoga shangae. Yaani wewe mwalimu wa kwaya uko hapa. Haleluya. Wakati huo sauti ya pili moja na mimba yake. Hujashangaa ni mtoto wa Mungu. Nauliza, haushangai na wewe kuitwa ni mtoto wa Mungu? Simnijibu swali, hamjashangaa? Mungu amechagua kuniita mimi ni mtoto wake na dhambi zangu. Wewe unanibughudhi ya nini? Kamuulize Mungu, yeye ana pendo gani? Nenda huko. Chana mimi. Mimi nadunda kanisani. Barabarani nadunda, mimi ni mtoto wa Mungu. Utake, usitake, kanywe sumu kufa, mimi nimekubali. Tungalaza. Mimi ninachoshukuru Mungu ameniita hivyo hivyo, na wake wangu wawili amesema hata huyo mwenye wake wawili naye ni mtoto wangu. Mimi nimo. Kafe na roho yako huko. Ulifikiria kanisa ni nyumba ya watakatifu? Ulifikiria hivyo?